Ujue huyu mume wetu anataka ikifika tu zamu yako uingie, na kama kutakuwa na lolote basi umwambie mkiwa wote.
Sawa, najua mke mwenza, lakini huu ni udhalilishaji. Hivi mwanaume gani anaujali kitu kuliko utu?
Pole, usijali.
Kuna msemo unasemwa, mwenye huruma ana dhuluma. Naumia mimi kama mwanamke.
Najua.
Mbona rafiki yangu sasa hivi umenisusa sana.
Nakupigia simu hupokei. Hupatikani muda mwingine. Tatizo ni
Siwezi kusahau thamani na uzito wa penzi lako, ila mume wangu ananibana sana. Si unajua anaendekeza umwinyi.
Ila jioni nitakutafuta. Sawa.
Inabidi nikae karibu na simu.
Au na muonekano upi?
Moni mpenzi wangu, yaani muda wote umefika unalalama tu, nashindwa kukuelewa. Hebu niambie nikusaidie.
Mwenyekiti ndio yule anataka kunioa, na isitoshe naenda kuwa mke wa saba, na kibaya zaidi naenda kukaa matala mimi pamoja na dada yangu. Inaniuma jaba.
Moni unasema siwezi kukubali, siwezi kukubali Moni, mimi ndo nitakuja kukuoa, hakuna mwingine. Au kwa sababu ya umaskini wangu. Moni, unanipenda, usiogope.
Nimepata taarifa kutoka kwa Kiruki kwamba mama yake hali yake sio nzuri, hivyo kesho nitamruhusu aende kwao. Pindi mama yake atapokuwa ametengemaa, basi atarudi.
Sawa, mume wetu, haina shida.
Na vipi hali yake jinsi unavyoiona maendeleo yake? Ujauzito uliokuwa
Maendeleo vizuri.
Heshima yako mume wetu.
nimeipokea.
Najua ulichokifanya. Hivyo sihitaji majibu ya uongo. Yule ni nani unasimama naye?
Nani kwani?
Yaani nakuuliza afu unauliza nani kwani? Jinga. Katika maisha yangu sijawahi hata siku moja kuvalana nguo na mtu. Hivyo basi usitake nionekane mbaya kwa makosa yako. Toka hapa. Nyang'au pusi.
Ni kuhusiana na hiyo ndoa, ikiwa mimi bado sihitaji ndoa.
Pumbavu. Hutaki ndoa, unataka nini? Eh? Nakuza unataka nini sasa? Sasa nisikilize kwa umakini. Utake usitake utaolewa naye tu. Ngatanene na songo wako lepi wigege kibwa he. Ngatanene na songo wako wigege kibwa, wigege kibwa tu. Nyo.
Lakini shangazi, muone kama mnanitupa kunipeleka kwa mwenye kindo ile. Unionevu shangazi.
Eti nakuonea. Utaolewa tu.
Kuona kakangu umepumzika.
Napumzika hapa. Vipi hali dada?
Ah, salama tu.
Mama hapa.
Namshukuru Mungu wazima.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mjini wote kupo vizuri. Na
Na huyu mke mwenzetu ndio kamteka kiakili.
Sasa mimi kuna jambo linanumiza kichwa. Anawezaje kupata taarifa au kumsikia mtu ikiwa yuko mbali na kuna jambo la siri anafanya?
Ana pembe katika mfuko wake. Inamfanya inampa taarifa zote. Hata mimi siku ile nilihisi kwamba huyu taarifa anazipata, ila sasa ukiwa katika eneo lake hajui chochote, hata kama ukimteta.
Kwa hiyo tuendelee tu kumteta.
Tete tu.
Kumbe nishaelewa sasa. Kwa hiyo mnamaanisha mume wetu sisi mchawi?
Sio mchawi, bali ni mshirikina, tena mshirikina haswa. Na mkitaka kuamini, leo usiku tusilale, tutoke, tutamuona anachokifanya na mke mwenzetu. Ila sasa hata kama anatujua lazima tufiche shati. Tukitoka tusivae nguo za ndani, tutoke tuchume, tutoke na mbaazi au majani ya mbaazi yale, lazima tutawaona.
Hapo sawa.
Eti Mwinyi Kindoile amepeleka barua ya posa kwa kina Moni.
Oya, usikubali mwanangu, maana yule jamaa ana tamaa sana. Mimi mwenyewe tu yule shemeji yangu Lakini hakuna hata siku moja aliwahi kupata salamu yangu kutokana na ujinga na upumbavu ambao wanaoendekeza hapa kijijini. Kwa mwanangu, usikubali kizembe, pambana.
Mi nadhani sio mtu mzuri, maana hata kwenye misingi ya dini hayupo kabisa.
Siwezi kukubali litokee hili, maana siwezi kujifunika shuka moja na mtu kama yule.
Kuna tatizo gani mjomba? Maana umetupita pale ghafla huku ukiwa unalia. Hebu niambie, ni kitu gani kinachokwaza? Ah, unajua kabisa kwamba mimi ndo mjomba wako nilobakia. Usiponiambia mimi, sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kumwambia.
Naomba unisikilize kwa makini. Mke mwenzio Kirufi ni mjamzito, hivyo basi unatakiwa uwe naye makini na umlinde, maana faida ya hili wewe unalijua.
Sawa mme yetu, ila nipo naye makini sana na nitamlinda kadri niwezavyo.
Nafurahi kusikia hivyo, maana lengo letu litatimia. Alafu leo siku saa 7 kuna kazi muhimu sana natakiwa tufanye, hivyo tufanye kama vile tunavyofanyaga. Wewe. Leo ndio siku ya kuwatambika wake zangu na kubariki vivuli vyao ili waje kuwa watumwa wangu. Chochote nitakachowaambia basi watekeleze, chochote nitakachowaamuru basi watimize amri hiyo. Naomba unipe maisha marefu. Zumba. Kati yenu nani aliyotoka jana usiku saa 7 wa kuamkia leo? Nauliza tena, kati yenu nani aliyetoka usiku wa saa 7 kuamkia leo? Hamuna majibu, si ndio? Sasa basi, adhabu nitakayetoa nyinyi wote mtahusika kwenye adhabu hiyo, wote mtahusika nyinyi katika hiyo adhabu.
Mume wetu, ni mimi hapa ndio nilotoka nje.
Kwa hiyo wewe ulivyofunzwa kwa kwenu na wazazi wako uje hapa kuchunguza watu, si ndio? Mume wetu, naomba umpe adhabu, tena adhabu kali iwe mwanzo na mwisho, na liwe funzo kwa wenzie wote.
Sogea. Unaonekana wewe umezoea, si ndio? Inaonekana wewe ndio kiburi katika nyumba yangu mimi, si ndio? Unashindwa kabisa kutii amri nilizoziweka katika nyumba yangu, si ndio? Ah. Inama chini. Kama nyau. Lia. Lia. Lia, lia, kusikia lia. Lia, ongeza, ongeza kulia. Lia, lia. Lia, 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 lia. Unataka bado sijaona bado. Kama hivyo sawa. Hapo sawa. Tukawe kama paka. Unaleta ujinga. Unafanya vitu vya kijinga. Eh? Unaleta ujinga, ujinga, ujinga. Yaani unafanya vitu vya makusudi katika miliki yangu mimi. Eh? Mwenye kindo kindo ile wewe kweli? Babu sana wewe. Lia kama paka hapo. Paka lia. Lia, lia, lia.
Na ni magumu haswa. Huwezi kumuozesha mtoto kwa mume mmoja, yaani yeye na dada yake.
Hapo ajabu ni nini? Mtoto wa kwetu unamhofia nani? Kaka, kwa hili naomba unisikilize. Mimi pesa nimekula, kilichobaki kuchukuliwa tu.
Labda nife leo.
Hivi wewe mwanamke una jinsia gani? Au una homoni za kiume? Maana moyo wako hauna huruma hata kidogo. Na usizani kwamba tunapenda kuishi maisha haya. Umenielewa wewe?
Naweza nikakuelewa, lakini ungechukua kipaza sauti ukasimama pale katikati ya uwanja ukageuka mashariki, kusini, kaskazi na magharibi, huenda nikakuelewa. Lakini dawa yako ipo jikoni inachemka, na siku zote moto unazimwa kwa maji, ila moto mkubwa jiulize unazimwa kwa nini?
Sahau hilo. Na kila lenye chanzo lina mwisho.
Ombea mwisho ila ukiwa mbaya.
Naam.
Ah! Bwana Mwinyi. Karibu bana. Karibu sana Bwana Mwinyi.
Bwana Mzugu,
Naam.
kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa.
Wewe bwana wewe.
Mama ameniambia muda wowote tutapokuwa tayari basi twende tukamchukue mke.
Sawa? Maana kwa sababu alibaki yeye tu ili kukamilisha mila na desturi za mababu zetu. Na kwa vile tayari kila kitu, basi tufanye hivyo haraka.
Ila nasikitika, kuna kidudu mtu kimeingia pale.
Nini tena?
Kuna mjomba wake amekuja pale. Huyu ndio analeta kauzibe kauzibe. Mamangu ameniambia. Lakini kwa kuwa mimi ndo Mwinyi Kindoile, nafikiri hili swala halina ugumu wowote, tutalimaliza tu.
Hapo ndo ninapotembea kifua mbele na vimba kusema nyuma yupo Mwinyi Kindoile ambaye mtu anaonilinda na ndo mlinzi wangu. Bwana Mwinyi. Bwana Mwinyi.
Ndio bwana Mzugu. Limekwisha hilo. Limeisha.
Mapema sana.
Dada, naona yule jamaa kaja tena hapa nyumbani kwako. Sijui ni nani tena.
Yule ni mume wa mpwao na ni Mwinyi hapa kijijini.
Mwinyi? Hapana. Huoni kama utakuwa unamtia mtoto katika shimo la moto? Na huku ni kukosa busara na heshima kwa mtoto wako.
Yote maliza. Ujue kwamba yule mtoto nimemzaa mimi na ninajua uchungu wake. Sasa basi, siku yoyote anakwenda bilini.
Haya. Unalia nini? Mimi sina kuuliza, kinachokuuliza nini? Ha? Mimi ndo mumeo. Nakuuliza mke wangu, kinachokuuliza nini? Maana kulia mtu mkubwa kama wewe aibu.